Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara yako ya kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment bwana. Queen Darleen na Diamond Platnumz waweza kukutana kwa mara nyingine na baba yao mzazi, jambo ambalo limewafanya watu wengi liwatoe machozi na kusema kwamba Diamond Platnumz kwa hiki ambacho alichoweza kukifanya watu wengi tumeweza kukipenda na tunatamani kuweza kuona upendo huu ambao aliokuwa nao kwa baba yake uendelee kuwa hivi hivi. Na wengi wao wakasema kwamba kwa hiki alichoweza kukifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz tutamfanya aendelee kuwa na moyo huo huo katika kila hatua ya maisha ambayo anayopiga, kwa sababu kuna mambo mengi yamekuwa yakitokea katika maisha na wengi wao wanatamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, na wengi wao walitamani kuweza kuona kila kitu kinakwenda kuwa sawa katika kila hatua ya maisha yao. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea katika maisha na wengi wao wanatamani kuweza kupata ufumbuzi wa hali ya juu, na leo hii kuna mambo mengi Diamond Platnumz ameweza kuyaongea na akisema kwamba hakuna mtu ninayempenda kama baba yangu mzazi, licha ya maneno ya watu kuweza kuongeleka, lakini mimi nitasimama imara katika kila hatua ya maisha ambayo nimekuwa nikipitia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo binafsi yangu nashindwa kabisa namna ya kuyaeleza, lakini naona kuna vitu natakiwa kuweza kuviweka sawa ili niweze kufikia malengo ambayo niliyoweza kujiwekea katika maisha, na wengi wao wakaamini katika hili, ili mradi tu kila kitu kiweze kwenda kuwa sawa. Na tumeweza kuona baadhi ya mashabiki wengi wameweza kuvutiwa na hiki na kusema kwamba kiukweli kama ni haya ndiyo yanayoendelea kwa sasa, yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi iliyo imara na mikakati iliyo bora, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea na wengi wao wanatamani kuweza kupata ufumbuzi wa hali ya juu kwenye hiki ambacho kinachoendelea sasa, kwa sababu tunaona kuna mambo ambayo yanafanyika na watu hawapaswi kabisa kuweza kuyaeleza, lakini kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa yatupaswa kuweza kutambua ukweli kuhusiana na mambo yote ambayo yanayoendelea kwa wakati huu. Na bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hili sakata zima ambalo kwa sasa limekuwa likiendelea na limekuwa likiwaumiza watu vichwa kuhusiana na kila kitu ambacho kinachoendelea kwa sasa. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.